Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini. Leo hii ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Februari mwaka 2022, na ninatumai ya kwamba kufikia sasa hivi mwezi wako umeanza vyema na ya kwamba utakuwa ni mwezi wenye fanaka zaidi. Karibu sana kwenye kipindi hiki ambapo huwa tunaangazia masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa na yale yote ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji. Na hivyo basi jukumu letu ni kukuelimisha ukiwa pale nyumbani au popote pale ambapo unatutegea. Mie naitwa Nancy Okware na anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Wasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Twitter utatupata at KBC Channel 1, at Nancy Okware, na vilevile pale kwenye Facebook ambapo matangazo haya yanapeperushwa moja kwa moja. Leo hii mtazamaji, kwenye Tamrini tutakuwa tunaangazia masuala ya kisheria. Kumbuka ya kwamba kipindi cha uchaguzi ndicho hiki hapa. Kampeni tayari zimeng'oa nanga licha ya tume ya IEBC kutangaza ya kwamba kipindi rasmi cha kupiga kampeni kitakuwa ni tarehe 29 mwezi Mei. Hivyo basi leo hii tutakuwa tunaangazia masuala ya kisheria ambayo yanaambatana na masuala ya uchaguzi humu nchini, na kwenye studio nitakuwa nikizungumza naye Jackson Lungwe ambaye ni wakili. Ni hayo yote ambayo tutakuwa tunaangazia na vilevile tu kupiga darubini ile shughuli ya kuwasajili wapiga kura awamu ya pili ambayo imekuwa ikiendelea humu nchini. Tume ya IEBC ikitoa wito kwa wengi kujitokeza hasa vijana ili kusajiliwa. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi chetu. Jackson Lungwe, karibu kwenye studio zetu leo hii.
Asante, asante Nancy. Asante kwa makaribisho na kwa kunipa nafasi ili niweze kuzungumza maneno yanayotuhusu na watazamaji wa hiki kipindi.
Naam. Naam, pengine tunapoanza ningependa tu kidogo uzungumze na mtazamaji kuhusiana na shughuli ya kusajili kama wapiga kura ambayo iling'oa nanga na inatarajiwa kukamilika tarehe 6 mwezi Februari. Bado kuna yale masuala ya idadi kuwa ndogo ya wale ambao wanajitokeza. Tuzungumze tu kidogo na watazamaji kuhusiana na umuhimu wa kujisajili kama mpiga kura.
Nancy, ni kwanza kabisa nataka kusema ya kwamba taifa linaloelekea vyema, liwe Kenya ama taifa lolote lile ulimwenguni, hutegemea sana viongozi wanaochaguliwa na wananchi wa hilo taifa. Kwa hivyo ukizungumza maneno ya uchaguzi, ukizungumza maneno ya kujiandikisha kama kupiga kura, ni jambo tunaloweza kuzungumza kuanzia asubuhi hadi jioni, lakini umuhimu wake unafaa ukuwe unaeleweka na kila mwananchi aliyefikisha umri wa miaka 18 na anayeweza anayestahili kujiandikisha na kupiga kura, kwa sababu ukikosa kujiandikisha kupiga kura inamaanisha kwamba wewe hautahusika kwa ule uamuzi wa kusema ni nani atatuongoza, ni nani atakuwa akishughulikia maslahi yetu, ni nani atakuwa akishughulikia zile rasilimali za nchi yetu.
Naam.
Kwa hivyo langu ni kuwasihi Wakenya wajitokeze kwa wingi na wajiandikishe, haswa sana vijana, kwa sababu ukiangalia kama zile takwimu zilizotolewa na idara ya kusajili watu nchini, utaonyesha kwamba idadi kubwa ya wapiga kura kwa huu mwaka kwa huu uchaguzi unaokuja ni vijana. Kwa hivyo vijana
Naam, tutakuwa tunaendelea na hiyo kauli hasa masuala ya kuwasihi vijana kujitokeza zaidi kupiga ama kujisajili kama wapiga kura. Kwenye studio nazungumza naye Jackson Lungwe ambaye ni wakili. Jackson, kabla ya kwenda kupata taarifa hiyo, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa vijana kujitokeza kusajiliwa kama wapiga kura, na kidogo ningependa tuangazie tu ile ziara ya Kenya Kwanza katika maeneo ya Westlands, na aliyekuwa akizungumza hapo Johnston Muthama ameangazia tu masuala kuhusiana na kusiwe na ukabila humu nchini na vilevile masuala ya uchaguzi huru. Na hapo jana alitoa lile tangazo kuhusiana na UDA na ANC na kusema ya kwamba ANC na UDA na Ford Kenya hakuna ule muungano rasmi ambao umetangazwa. Tuzungumze kuhusiana na athari za kuendeleza kampeni kwa pamoja bila ya kuwa na pengine msimamo kamili.
Asante Nancy, na pia nafikiria ni kwamba wananchi wao wanasoma what we say in English reading too much, kwa sababu ukiangalia kama ile taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Muthama jana haikuwa na chochote kibaya kulingana na ule uhusiano wa Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Ruto.
na vyama zao, kwa sababu chenye Mheshimiwa Muthama alikuwa anasema ni kwamba ingawaje tunafanya mambo yetu ya kisiasa pamoja kwa sasa hivi, lakini hatuna ule mwafaka, kama for example a deed or an agreement, ile muungano bado haijaandikishwa kwa kisheria kuonyesha kwamba sasa sisi ni coalition, tutakuwa tunafanya mambo yetu hivi na tuelekea hivi. Lakini kitu yenye naweza sema ni kwamba siasa na mambo ya uchaguzi huwa na wakati wake, kila kitu hufanywa kwa mwelekeo fulani. Kwa hivyo haungetarajia ya kwamba baada ya ANC na Ford Kenya na UDA kuungana ama kushirikiana katika Bomas, then hapo na hapo kungekuwa na ule muungano ungetengenezwa na kukuwe na zile stakabadhi za kisheria kuonyesha kwamba wanafanya pamoja. Hapana, kila kitu huchukua wakati wake, na kwa sasa ni bado wanakuja pamoja, ni kama tu ile ndoa, unaona, bado wanachumbiana na wanafanya siasa kwa pamoja. Kwa hivyo
Na pengine kuna hatari yoyote kufanya siasa namna hiyo? Manake tayari Musalia Mudavadi ameshajiondoa katika upande ule mwingine na kusema ya kwamba wameshirikiana kwa sasa kama marafiki, kama alivyosema Muthama hapo jana. Je, hatari kwake inaweza kuwa ni ipi hasa ya kisiasa?
hatari inaweza kuwa ikiwa hao viongozi walikuja pamoja bila kusudia. Lakini kama haya ni mambo walizungumza, ile tunaita kwa kimombo boardroom discussion, kama walikuwa na hayo mazungumzo kule kando wakaelewana, haya ingine yenye Muthama anaongelea tu ni hizi ni zile zenye tunasema steps, legal steps, zile hatua ambazo watapiga za kisheria kutengeneza makaratasi na kupeleka katika msajili wa vyama. Lakini ukiangalia hata kwenye historia ya siasa ya Kenya utajua ya kwamba kabla ya hayo makaratasi kuandikishwa na watu kuweka hapo sahihi zao, huo amefanya mazungumzo. So kuna maelewano kulingana na mimi na kulingana na penye nakaa, nafikiria kwamba kuna maelewano kati ya haswa sana kati ya Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ningependa kidogo tusalie kwenye hilo swala na tuliuanishe na ile sheria ya vyama vya kisiasa ambayo ilitiwa saini hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo ilileta masuala ya mirengo na mengi ambayo yatakuwa tu yanahakikisha kwamba vyama vya kisiasa vinafuata mwelekeo fulani. Tuzungumze kuhusiana na athari ya sheria hiyo kuwepo. Tutarajie kuona kipi tofauti katika siasa za mwaka huu tukilinganisha na sheria hiyo?
Kwa mwananchi wa kawaida, wacha niseme hivi na nataka nieleweke, hakuna athari yoyote ambayo atahusika nayo, kwa sababu ukiangalia hizo sheria na jinsi zilivyotungwa, hizo sheria zilikuwa tu za kuwezesha hii miungano yenye bado haikuwa imechukua ile yenye tunaita shape iweze kukuja pamoja na pia iweze kupeana kama mwaniaji wa kiti fulani kwenye chama fulani bila ya kusababisha mtengano kwenye miungano. Na ukiangalia wale watu wenye walikuwa wanaiunga mkono sana, utaona ni kwamba walikuwa wafuasi wa Azimio, na walikuwa wanafanya hivyo wakitarajia ya kwamba hii sheria ikipita itasaidia sana Azimio na yule ambayo ni kinara ambaye tunajua Mheshimiwa Raila Odinga kuwania kwenye Azimio. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba baada nao ya ANC na UDA na Ford Kenya kukuja pamoja, hizi sheria pia zitawasaidia sawa sawa na vile zitakavyosaidia wanaazimio. Kwa hivyo kwa mwananchi wa kawaida ni kusema tu ya kwamba kuna nao miungano ambayo ni mikubwa na imetambulika kisheria, na pia jambo lingine ambalo ni la muhimu ni ule ugawi wa fedha ambazo serikali huwa inatenga kwa vyama baada ya uchaguzi. So walibadilisha tu ile tunaita formula for dividing that fund.
Hivyo basi tunaweza tukasema ya kwamba ni afueni sasa kwa wanasiasa au la?
Ni afueni kwa wanasiasa na pia ni afueni kwa wale watakaowania kwa vyama vidogo vidogo. Ukiangalia kama uchaguzi uliopita, hizo fedha zilipotolewa na serikali zilienda kwa vyama viwili vikuu tu, ODM na Jubilee. Na hiyo ilimaanisha kwamba vyama vidogo vidogo venye angawaje zilikuwa na Wawaniaji walioshinda havingeweza kupata hizo fedha kwa sababu kulingana na ile sheria iliyokuweko ilikuwa inapeana fedha kulingana na ufuasi wa chama katika uchaguzi ambao umepita. Kwa hivyo ukiangalia sasa hivi ni kwamba hizo pesa zimesema zitagawanywa kwa njia tofauti tofauti. Itagawanywa haswa sana kwa hii sheria ni kulingana na wale waliochaguliwa kwenye chama.
Naam, tuzungumze kuhusiana na tume ya IEBC ambapo hivi majuzi ilitoa rasmi ule mpangilio wa jinsi ama kalenda ya uchaguzi mwaka huu ambapo mambo yatakuwa yakiendelea, na ningependa tuanzie kuzungumza kuhusiana na swala la kampeni, kipindi rasmi cha kampeni ambacho kinatarajiwa kung'oa nanga tarehe 29 mwezi wa Mei, lakini kwa sasa hivi tumekuwa tayari tukiona kampeni zilianza hata miaka 2 iliyopita. Tuzungumze kuhusiana na ni kipi tofauti ambacho kitakuwa kifanyika wakati ambapo kipindi chenyewe rasmi kitakuwa kitafika, ama pengine tunatarajia tu mambo yakuwa yanaendelea jinsi ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwa sasa hivi.
Yeah, na ukweli wa mambo ni kwamba kampeni zinaendelea, na kwa tume ya uchaguzi kusema kwamba wanatoa sasa muda rasmi ya kufanya kampeni, hiyo ni kuwa tu ile tunasema being in compliance with the law. Sheria inasema kwamba nchi haiwezi kuwa kwa ile campaign mode kufanya siasa kuanzia Januari to Januari. Kwa hivyo IEBC kusema kwamba ni tarehe 29 mwezi wa 5 ambapo wanasiasa watakuwa wamepewa kibali rasmi ya kufanya uchaguzi, wa kufanya kuendesha siasa na kufanya campaign, hiyo ni kuonyesha tu ya kwamba kuna sheria na hizi sheria zina what we call zina regulate mambo ya siasa. Lakini ukiangalia kama hizi kampeni zilizokuwa zikiendelea, ukiangalia kulingana na katiba tuliyopitisha mwezi wa 10 mwaka wa 2010, sio ati ziko kinyume cha katiba, kwa sababu katiba inasema, ukiangalia kama kipengele cha 36 kinaongelea kwamba mambo ya association. So mtu yoyote, ikiwa wewe uko na wafuasi wako, uko na haki kulingana na sheria kukutana na watu na kuwa na mazungumzo. Sasa kwa hivyo that's why unaona kama hao wanasheria walikuwa wanasema kwamba hawafanyi kampeni.
Aha, wanasalimia wananchi.
Wanakutana na wananchi, wanasalimia wananchi, wanafanya ile mazungumzo tunaita consultation na their voters, na hilo ni jambo ambalo katiba yetu inaruhusu. So hawajakosea mahali popote.
Pengine kile ambacho tunatarajia kuona tofauti ni ya kwamba kufikia tarehe 29 Mei, Wakenya watakuwa wamefahamu zaidi ikiwa upande huu mwaniaji ni fulani na yule running mate wake ni fulani. Sasa hivi tuzungumze kuhusiana na hilo swala la yule ambaye anatarajiwa pengine kuwa naibu wako hususan katika masuala ya kiti cha urais. Kwa sasa hivi tunaona ya kwamba watu unapoangalia katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni tetesi tu, hakuna ule mwelekeo dhabiti. Tutarajie pengine lini ambapo watu watafahamu hayo na ulingo wa siasa utabadilika vipi? Maanake tayari wengi wanafahamu yule ambaye atawania kiti cha urais ni fulani kwa mrengo fulani, lakini hawafahamu ni nani ambaye atakuwa naibu wake.
Yaani ukweli, na wananchi wataweza tu kufahamu hilo pale ambapo tutafikia zile deadlines za tume ya uchaguzi, kwa sababu kufikia sasa hivi tuko kwa kile kipindi cha mazungumzo. Mazungumzo na ile watu kujipanga, tunaita political realignment. So kwa hicho kipindi kinapatia wanasiasa nafasi nzuri ya kuangalia ni mchezaji yupi atacheza nambari ipi na atakuwa ako kwa timu ipi. Kwa hivyo ukiona kwa mfano wana UDA na wana ANC, wana Ford Kenya wanaungana, wako tu kwa hiyo political realignment. Ukiona Azimio wanaleta ile chama cha Jubilee, ingawaje hatujui kama bado kiko na nguvu ama hakina, wanaleta wanasiasa wengine wa vyama tofauti tofauti kwenye muungano wao, wako tu kwa hiyo harakati ya kufanya political realignment. Hadi pale penye IEBC itasema sasa hii ndio tarehe ambapo mnafaa muwasilishe zile tunaita party list Ambazo zinaonyesha kwenye hii chama huyu ndiye atawania hii nafasi, huyu ndiye atawania hii nafasi. Hapo ndipo sasa tunaweza kujua ni chama kipi kinawakilisha mgombeaji upi kwa kiti kipi. Lakini kwa sasa hivi wanasiasa bado wako kwa hiyo political realignment.
Hivyo basi wananchi wasiweke akili ya kwamba tumeona fulani amekwenda upande huu, hivyo basi tunafahamu ya kwamba tutapiga kura akiwa upande huu. Kwa sasa hivi kutakuwa na yale mabadiliko wakati wowote.
Kutakuwa na mabadiliko, angawaje pia kuna rider on that, kwamba kama wewe ni mwanasiasa na uko na wafuasi wako, ukitaka kuwa na ile tunaita consistency, ni vizuri kwa wakati huu kuwe umejulikana na wafuasi wako wanajua wewe umesimama hapa na wewe unaunga mwanasiasa huyu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wanasiasa wataacha kuhama vyama, kwa sababu ukiangalia hata kama sheria za kugombea kama mgombeaji huru, kuna wanasiasa ambao sasa hivi wako kwa vyama kadhaa, lakini baada ya ule mchujo, mchujo ukishafanyika utaona kwamba hao wanasiasa wana feel kwamba they have been aggrieved, maybe ule mchujo haukuwa huru, kwa hivyo wanaamua sasa kuwa independent, na hiyo ni part of realignment. Hiyo ni part of realignment na hakuna kitu kipya hapo.
Ambapo inatarajiwa ya kwamba ikiwa utakuwa unawania kama mwaniaji huru, kuna kile kipindi miezi 3 kabla uchaguzi uwe haumo katika chama chochote. Na vile vile tume ya IEBC ilisema ya kwamba kufikia tarehe 9 Aprili, kabla ama kufikia hiyo tarehe wale wanachama wao tayari wamewasilisha, ikiwa wewe ni hii ndio orodha ya wanachama wako, wao wamewakilishwa kwa tume ya IEBC. Na ningependa tuangazie hilo swala na vile vile tuangazie swala la nembo, maanake wanatarajiwa kuwasilisha nembo ama ile ishara kwa tume ya IEBC. Umuhimu wa ishara ni upi kwa chama chochote ambacho kina cha kisiasa?
Yeah, Nancy, ukiangalia sheria za uchaguzi hapa nchini, na sheria za uchaguzi namaanisha kuanzia kwa katiba na zile sheria zilizopitishwa na parliament na ule mwelekeo uliowekwa na IEBC, zile tunaita subsidiary legislation. Umuhimu wa nembo ama ishara ya vyama ni kuleta tu ule usafi katika siasa. Kwa hiyo ni kumaanisha ya kwamba ikiwa nembo yako ni hii kama wewe ni mwanaazimio, nembo yako ni hii kama wewe ni wa UDA ama ANC, itakuwa rahisi sana hata wananchi kukutofautisha na wale wanasiasa ama wagombeaji wa chama kingine. Kwa hivyo sheria ziliwekwa ili kukuwe na huo urahisi kwa mwananchi ama mpiga kura kutofautisha mtu fulani na mtu fulani kwenye ule wakati wa kuamua. Ni kama tu kwenye sport, for example football, mnafaa mkuwe na jezi za kala fulani ili ile wakati wa kucheza nyinyi pamoja na wafuasi wenu mkuwe mnaweza kutofautisha mtu fulani na mtu fulani kulingana na ile timu ama klabu mnayoichezea.
Naam. Tume ya IEBC imepata ile changamoto, maanake unapowasikiza washikadau mbalimbali wanapozungumza, wanazungumza kuhusiana na umuhimu wa tume ya IEBC kuwapa Wakenya imani ya kwamba Wakenya wafahamu ya kwamba ikiwa matokeo yatatokea, Wakenya watakuwa wanaridhiana nayo, wanasema ya kwamba kweli yaliwasilishwa kwa njia ambayo tulikuwa tunapendelea. Pengine ni kipi ambacho sasa hivi tume ya IEBC inastahili kuwa imejifunza kutokana na chaguzi za hapo awali? Manake wengi wanasema ya kwamba hawana imani na tume ya IEBC, lakini sasa hivi na kile kibarua kuhakikisha kwamba uchaguzi wa sasa ni tofauti na miaka ya hapo awali.
Ya, Nancy, ukweli ni kwamba tume ya IEBC iko na kibarua na hicho kibarua wanafaa wakitekeleze sawasawa kulingana na zile sheria zilizowekwa, katiba na sheria zote za uchaguzi. Lakini pia tunafaa kama sisi raia na wananchi tuweze kuelewa kwamba IEBC inafanya kazi katika ile environment ambayo ni ngumu sana. Ukiangalia kwa mfano huu uchaguzi unaokuja ni uchaguzi ambao utakuwa ile tunasemanga hotly contested. So ukiwa wewe ndio referee kwa uchaguzi kama huo, uko na kibarua kigumu. Na jambo lingine muhimu ambalo ningependa kutaja ni kwamba mafanikio ya uchaguzi itategemea sana nidhamu ya wanasiasa na ya vyama.